Uharibifu unaoendelea Kaya unafanywa kulingana na uongozi mbaya wa hao mabroka pamoja na baadhi ya wale maofisa ambao hawataki kushirikiana na wazee wa mila hapo ndani. Kama wewe ni ofisa wa mila, unawezaje wewe uajiri askari alafu sehemu hiyo ya kaya akati nusu iharibiwe na mifugo na kukatwa miti, alafu tena wewe unamlipa unasema analinda kitu gani? Vitu kama hivyo huwa ndio vinatufanya sisi tunaudhika sana. Sehemu ambayo ni ya nini, ni takatifu, alafu pale mnapaacha panaenda hivi hivi. Wewe Mgiriama, vitu vyako, rasilimali zote zimeenda, hata pale pako pale pako pa kuomba Mungu pia mnaachilia panaenda. Kwa hivyo tunaomba Wagiriama, hasa Wagiriama, si kaya zote, Giriama ndio wamekuwa wakionewa, na kuna wakubwa kabisa wa serikali ambao wanajua umuhimu wa kaya, lakini wamejifanya hawajui kaya inaendelea nini. Kwa hivyo mimi umuhimu wangu ni ombi tu kwamba msitu usiharibiwe. Mambo ya wazee hawaelewani hayo sasa ni community itaingilia, lakini msitu usiharibiwe. Na hawa askari kama wameajiriwa pale, wanapopata mtu kulingana na makosa ya kaya wampeleke ndani kaya, sio kwenda kumtoza nje. Kuna mbuzi wanapeana huko nje, kuna vitu wanawapokonya wanauza, tuko na ushahidi.
Kitu ambacho mimi nataka nikikemee kwa nguvu zaidi sana ni ubroka. Huu broka unasababisha huu msitu unapotea, na hiyo kitu kupotea kwa huu ni kama sisi wa miji tisa tunapoteza rasilimali yetu ya maana sana kupitia na wababu zetu. Sababu nikisimama hapa nilipo, kusema ukweli nitaongea na machungu. Kwa sababu gani? Tunajua kuna mila zetu ambazo zikifuatwa kwa njia ya utaratibu, mvua inanyesha, na mimi tegemeo langu ni mvua. Ubroka kwa sababu ya siasa imesababisha watu wanaingia kwa wingi, wanapiga vita hawa wazee wamewatawanya kwa sababu wapate nafasi zao za kutumia pesa kisiasa, ambapo tunaacha ile mila yetu. Kwa hivyo hiyo kitu, ombi langu mimi vile ninavyoomba, ningeomba tuache ubroka, tufate mila zetu zituongoze vizuri, watoto wetu, wajukuu wetu waje waone msimamo wa mila zetu. Kwa wakati huu ubroka ndio umeharibu hii msitu wetu. Kila mmoja atakayeingia pale, yule akija akishikana na Joho, anaenda kwa Joho, analeta vita hapa. Kwa ufupi, watu wanapigana kwa sababu ya pesa ambazo zinakuja bila mpangilio.
Saa nyingine unajua haya mambo ya mila ni mila. Ukiweka broker, hiyo ni mila tena kweli? Kwa mila hapa hakuna broker. Nimetangulia kusema kuna baadhi ya vijana kidogo ambao saa nyingine huiba nini? Miti. Na hayo mambo yote yanaletwa na ukosefu wa nini? Wa ajira. Kwa hiyo masuala ya broker hayo si hatujui, lakini ukosefu wa adabu kidogo uko. Wale ambao wanakuja na mlango wa nyuma. Na si hawa fanyika, si hawa kambi wa kaya ama swala wanatumwa tumwa na wazee sio, lakini kuna wale wapitaji njia. Tumeelewa mpaka hapo?
Mambo ya msitu tunajibidisha sana, na hata hivyo kuna hii shirika la WWF limekuja likatusaidia na watu na askari watatu, ndio. Lakini hata pamoja na hivyo bado kuna waizi wa usiku, kuna ndovu wanavunja hiyo miti. Lakini hayo yote ndio tambiko hii tunaifanya, tunaamini hiyo kitu tutaimaliza. Hawa watu wote wako hapa, wote ni Wagiriama na wote ni wanakaya wote, hakuna tofauti ya mtu, hakuna vita. Yani hapa hatujakuwa na vita. Sisi tumekusanyana kwa sababu ya tambiko hizo, tufanye hizo tambiko ili hii miti hii iweze kukua kama ilivyokuwa zamani, inaendelea.
Sasa hii kaya ina mila ambazo zimetengenezwa, lakini tukawa tutapewa ile total deed ya hapa, lakini ikafichwa hata leo hatujaipata. Na hii sasa tunatabika kwa sababu hiyo, inakuwa sawasawa haina mwenyewe. Na sisi wenyewe tuko hapa kutoka zamani, ilikuwa inaendelea, haina mambo hii ya mila hivi na hivi, lakini sasa kuja kwa ile bikoli sasa imekuja sasa inakuwa ina shida kabisa, hata tunapokonywa hii kaya. Na hii kaya tusi tunaendelea na itatufaa vizuri. Na kuwa sisi hatuelewani kwa sababu kumeingia hawa watu ambao wanaitwa nani? Mabroka. Sasa mabroka wale wamefanya hii kaya ni yao, na sisi tuko pale ndani, hatutoki, tuko pale ndani kuendelea na ile mila ambayo tunaendelea nayo.
Lakini sasa tumefanywa sisi hata ile kuendelea na vile ambavyo tunaendelea na ile kawaida, hatuna nafasi kwa hawa mabroka.
Kwa sasa kuna ugomvi wa wazee wenye huko. Kama wazee wako kama mafungu matatu. Kuna fungu moja liko na mambo yake, nasema kama sasa mimi ninalinda, sitaki mtu ukatwe. Kuna wengine wanaweza wafike na waruhusu wa mama, nendeni mtafute kuni bila idhini. Na huwa kimila kuna wakati wa kuwa kuni zinafungwa mpaka ifike muda fulani kuni ziruhusiwe. Sasa tuko na miaka miwili imeisha, kuni inakatwa mpaka imeisha ile kuni yenye imekauka. Sasa wanakata ile miti mbichi. Sasa wanakata miti mbichi. Sasa ile yote inaletwa na ule ugomvi wa wazee. Wale wazee tunachoomba sisi ni washikane na wawe kitu kimoja, wawe wataweza kufuata ile mila kwa uzuri na umoja, ndio hii kaya yetu iwe itaendelea vizuri. Na sisi wenye tumewekwa kama security ya msitu, wenye tumewekwa na serikali tuko watatu. Ila sheria ya kikaya mpaka wale wanajiita kambi inatakikana wawe wanalinda huo msitu, wote wawe wanalinda. Lakini kwa sasa yule ugomvi, baadhi ya kambi fulani wanaruhusu watu wafanye uharibifu, wengine wanaruhusu watu wasifanye uharibifu.
Mkubwa bana. Ni uharibifu mkubwa sana.
Sasa unaona hii simu yote imeharibiwa. Ogare ho. Anakisha ho.
Kisha mihina goma manarindani ngoja.
Piteni tu.
Tumeamua kueleza ulimwengu kwamba